Bwana, tupo tayari uwanja wa Taifa Dar es Salaam Wembley ya Tanzania kwa ajili ya shughuli moja tu, kukuletea kile ambacho nadhani unastahili kupata wakati wote, muda wote na popote pale ulipo, kama ilivyo kawaida ya BMTV. Na leo ni mchezo wa ligi kuu ya kandanda ya Tanzania Bara TPL msimu huu 2018-19, Dar es Salaam Young Africa dhidi ya Biashara ya kule Mara, na nipo na mmoja miongoni mwa mashabiki wa Yanga hapo uwanja wa Taifa, atatuambia jina lake ni nani, lakini pia mchezo leo ana utazamaji. Habari ya kwako brother?
Salama tu, habari ya kwako?
Mchezo leo dhidi ya Biashara ya Mara, sio watu wa mchezo mchezo, una utazamaje?
Ligi kwa kifupi kwamba kila timu imejipanga vizuri. Ukiangalia kama Biashara sio timu mbaya, ni timu ambayo imejipanga, na ukiangalia sana ipo katika mazingira ya kushuka daraja kutokana na mazingira jinsi wanavyocheza. Lakini ukiangalia mechi ya leo ni mechi ambayo inaonekana kabisa itakuwa na upinzani sana, kwa sababu kwamba hawatokubali kutaka kupoteza, lakini pia watataka kuweka rekodi kwamba ni timu moja ambayo inataka kuvunja rekodi, kwa sababu mpaka sasa hivi sisi Yanga hatujapoteza mchezo wa aina yoyote. Na mechi ya leo sisi tunatafuta mechi hii kama ni sehemu ambao ya kuzidi kujiongezea pointi kutokana na wapinzani wetu nyuma watakapokuja kurudi katika mechi zao za kimataifa, basi wakute gepu kubwa sana ambayo sisi tulikuwa tumewazidi leo. Na mechi ya leo itakuwa ngumu, lakini mechi ya leo kama kawaida tutashinda kama kawaida mechi.
Mnashuka dimbani hii leo bila Mrisho Khalfan Ngassa, lakini pia Ibrahim Ajibu ambaye amekuwa na michezo kadhaa katika amekuwa na mchezo mzuri katika michezo kadhaa iliyopita. Na unaonaje labda pengine hii haiwezi kuathiri?
Ukiangalia kikosi chetu cha Yanga kwamba kukosekana kwao hatuasilika kwa jambo lolote, kwa sababu ukiangalia mfumo wa mwalimu jinsi anavyoichezesha timu yetu na jinsi anavyoenda nayo leo utakuta ajabu. Mfano kama mechi ya na Prison, ukiangalia Misitambo ni mechi karibuni mechi 3-4 hajacheza, lakini mwisho wa siku kaenda kucheza mechi pale katuletea matokeo. Kwa hiyo sisi ni watu wa kubadilika badilika. Mwalimu wetu nadhani mfumo wetu mpaka sasa hivi wanapata tabu sana, hawajaelewa mfumo gani ambao mwalimu wetu anacheza katika timu yetu. Kwa kukosekana kwao sio sababu ya kukosa ushindi. Leo ushindi kama kawaida.
Shukrani sana brother. Nipo na shabiki mwingine wa Yanga hapa, tuambia labda kwa upande wake yeye anaonaje mchezo wa leo. Biashara wakiwa na uchu wa kuvunja mwiko wa Yanga ambayo bado haijapoteza hata mchezo mmoja mpaka sasa.
Biashara hapa wajaja kuvunja mwiko wa Yanga, bali biashara sisi tumekuja kuwaonesha kuwa tuna uwezo zaidi ya uwezo. Sasa biashara sisi tunaona kama vile wao hawajaja kuchukua point, bali wamezileta wenyewe point hapo kwa ndani ya Dar es Salaam kwa Yanga yani.
Jeuri hiyo inatoka wapi mzee baba, wakati leo mpo bila Mrisho Ngassa, Ibrahim Ajibu Migomba?
Kutokuwepo na Ibrahim pamoja na Ngassa hakutuvunjii, yani hakuvunjiki na chochote ndani ya klabu wala ndani ya timu yani. Ni sawa vile walivyokuwa wanasema akikosa ukiyumba kiuchumi sio kila kitu kinaumba. Kakosekana Ibrahim Ajibu, kakosekana Ngassa, si mwendo wetu wa kunywa wembe ule ule, tunatumia ule ule makali yetu yale yale tu.
Bwana, bado tunaangalia uwezekano wa kuzungumza na mashabiki wengine ambao wanafika hapo uwanja wa Taifa Dar es Salaam Wembley Tanzania kwa ajili ya mchezo. Nipo na shabiki mwingine wa Yanga hapa. Brother, mambo vipi?
Mambo
Leo mpo na Biashara ya Mara katika mchezo wa ligi kuu ya kandanda Tanzania Bara TPL, na wamejipanga leo kuvunja mwiko wenu ambao hamjafungwa hata mchezo mmoja. Hili wewe unalizungumziaje?
sio rahisi. Haiwezekani, haiwezi kutokea, haiwezi kutoka huko kijijini wakaja kutufunga sisi hapa mjini, sio rahisi.
Lakini mchezo wa soka unadunda wanasema.
Nasi pia tumejipanga. Kweli mpira dakika 90, kuna matokeo matatu: kufungwa, kudraw na kushinda, lakini sisi tumejipanga kushinda.
Unaizungumziaje Yanga kwenye michezo kadhaa ambayo imepita, hasa mchezo wa juzi ambao inapata ushindi dhidi ya timu ya Tanzania Prisons pale Mbeya?
Kiukweli tunacheza katika hali ngumu sana, hasa ukizingatia kwamba marefa na nini, kuna maelekezo wanayapata sijui kutoka wapi wanakoyatolea huko, wanatupa wakati mgumu sana, kwa sababu kuna wakati wanafanya maamuzi mabovu kabisa yani. Anyway, ndio hivyo tunapambana.
Shukrani sana, ni shabiki wa Dar es Salaam Young Africa ambaye amefika hapo uwanja wa Taifa Dar es Salaam Wembley ya Tanzania kwa ajili ya kutazama mchezo wa TPL msimu huu 2018-19, Dar es Salaam Young Africa dhidi ya Biashara ya Mara. Na nipo na shabiki mwingine hapa wa Dar es Salaam Young Africa, maana namna ambavyo amevaa unapata picha kwamba huyu ni kutoka Jangwani, huyu ni Dar es Salaam Young Africa. Unaozungumziaje mchezo wa leo?
Aisee, yani nauzungumzia mchezo wa leo ni mzuri sana.
Mpo na timu ya Mara ambayo haijakuwa na biashara ambayo haijakuwa na matokeo mazuri, pengine leo watakuwa wanajiuliza kwamba nini ambacho wanastahili kufanya.
Biashara wawachie wenyewe wa machinga. Sisi ni kazi yetu ni kuchinja tu. Hatujui mambo ya biashara sisi hapa. Sisi ni muhimu pointi 3. Biashara wadogo sana kwa Yanga.
Papi Shishimbi leo huenda akarejea kwenye mchezo wa leo. Hii unaizungumziaje? Lakini pia Yondani ambaye hajakuwepo kwenye michezo kadhaa ambayo imepita huenda akawepo pia hii leo.
Itakuwa nzuri zaidi kutupa hamasa sisi mashabiki wake.
Unawaambiaje wana Yanga ambao wanaitazama BMTV? Ongea nao pale.
Pointi 3. Kwetu pointi 3 muhimu. Hakuna kingine zaidi ya pointi.
Pointi tatu muhimu, hao ni mashabiki wa Dar es Salaam Young Africa ambao wanazungumza kuhusiana na kile. Shukrani sana dada, kila laheri.
Bwana, hii ni BMTV na bado tuko uwanja wa Taifa Dar es Salaam kujaribu kuangalia namna gani ambavyo tunazungumza na mashabiki kadhaa wa Dar es Salaam Young Africa kuhusiana na mchezo huu wa leo, mbungi ya TPL msimu huu wa 2018-19, Dar es Salaam Young Africa dhidi ya Biashara ya Mara. Niko na mnyama hapa jamaa, mambo vipi?
Poa, mambo. Mimi sio mnyama bwana. Mimi mzee wa Dar es Salaam Young Africans kutoka tawi la Kidali Asilia Tandale Mtogole. Niko na mpiga bendi wangu hapa, huyu anaitwa Shehe Ponda. Tuko hapa tunakurumisha kama kawaida. Anayekuja na kufa tuka ndani ya Dar es Salaam Young Africans.
Bwana, zungumza na watazamaji pale wa BMTV, waambie hii leo Dar es Salaam Young Africa mnakwenda kufanya nini hapa?
Tunakwenda kuua tu sasa hivi, anayekuja mtu yeyote tunaua tu Young Africa. Tuko vizuri sana. Yaani tuko vizuri sana. Na dirisha dogo linakuja ili yani I say umeona vitu vyenyewe vilivyokuja pale, yani inakuwa ni balaa kabisa. Yani pisha njia. Yaani Simba anakufa ni bila sababu yoyote na anakufa kweli kweli. Labda zungumza na Shehe Ponda huyu mpiga besi wangu wa Mtogole huyu hapa.
Eh bwana, unaongea na Shehe Ponda ali maarufu Baba Sala, Baba Abduri, Baba Nurdin Bakari. Eh bwana, kuhusu Simba sasa tupi shida. Kwa sababu tumetaka sare tulipata na tungetaka kuwafunga tungewafunga. Haina shida. Kwa hiyo Simba sisi hatupi shida. Leo hapa tumechelewa sana goli nyingi tatu. Hatuna mushkeli. Tumechelewa sana tatu.
Nne Shehe Ponda unapunguza moja nne.
Lakini Mungu akijalia hata 4 5 tunawapiga, hatuna mushkeli bwana. Bwana mnaongea hapa na Shehe Ponda ali maarufu Baba Abduri wa tawi la Kidali Asilia.
Kidali Asilia.
Bwana, big up. Shere.
Bwana, shukrani sana. Hao ni mashabiki wa Dar es Salaam Young Africa.
Na mpira ukiisha ukitaka kuona kazi yake utaiona huyu bwana.
Sawa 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 sawa. Mashabiki wa Yanga ambao wanamzuka kweli kweli. Huu ni mzuka ambao si wa kawaida. Leo na mbunge ya TPL dhidi ya Biashara kule Mara, na tayari tuko hapa as BMTV. Mimi ni Riziki Lupatu na nikwambie kwamba endelea kusubscribe kwa ajili ya taarifa nyingine mbalimbali hapa BMTV. Tunakupa kile ambacho unastahili kupata wakati wote, muda wote na popote pale ulipo.